Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, juzi nikifanya shopping nikajipata kwa section ya chai. Mi napiga chai, mi sikunywi kahawa. So normally kwa super the same section yenye umeweka chai ndo naeka coffee. So nikaona packet moja ya kahawa nikaangalia hivi ile una curiosity tu naangalia hivi, manufactured and produced in UK. Piga picha ya QR code naangalia hivi naona, oh, okay, interesting. Main supply hiyo kampuni ni Kenya ni Ethiopia. 60% Kenya, 40% Ethiopia. Na Ethiopia sometimes wana rely na Rwanda. Kwa hiyo hizo description za hiyo kahawa, kila kitu venye wanaandikanga hapa nyuma, imetengenezwa hapa nini nini, hakuna mahali niona hizo nchi mbili zimementioniwa hapo. Tuweke hiyo kando. Najua kuna watu wanajua hii kampuni, kuna chocolate fulani inauza inaitwa Toblerone. Inakuanga yellow, cover yake inakuwa yellow, yellow box. Inakuanga produced and manufactured from Switzerland. Hakuna mahali inakuwa imementioniwa Ghana, and yet the production supplier wao ni Ghana. Sometime back walikuwa wanachukua huko cocoa huko Cote d'Ivoire. Siku hizi kila kitu ni Ghana, bawaja wa mention hapo. Anyway. Yes, watu wangu nimewahata kidogo, nimetoka ziara. Sometimes nipo unachukua time off, okay, napiga ziara, unajionea dunia kidogo. Unarudi kwenu kwenye umetoka, huko kwa vumbi. Yeah. So yeah, nimekuwa na week poa. It's been 2 weeks nimekuwa away, so nimerudi. Okay, sasa tupige hii kitu sasa. Sinianzie na maswali venye niliwaambia hapo kwa hiyo video ingine, nitapiga maswali hapa za nimekuwa nikiulizwa and zingine nimewajibu Instagram, Facebook nimewajibu, TikTok naekanga but sijui kutumia TikTok, so naekanga tu video tu hapo so that tusaidianeni, just follow, we follow back. Maswali uliza. So anyway, so for the last 2 weeks nimekuwa na maswali kadhaa, so saizi sita select mbili tatu, nilichagua tano, okay, so that at least hizi tano zitasaidia watu wengi, kwa sababu maswali mingi zinafanana, okay, yeah. So kama swali yako uta feel ni kama nimekujibu poa, mention tena, sema hapa hapana, ungeguzia hapa, au rectify kwa video ingine, okay. So nitaanzia na wale watu wako Kenya. Kuna swali niliulizwa, kama kuna mtu aliniuliza, "Do you need an extra course kuja Dubai?" Okay, nishai mention hii, lakini sasa ni poa ni clarify kabisa. Yes, ni poa. However, that is just an added advantage. Okay? Hapa Dubai mostly wana ni mtu anajituma na mtu ataweza kuentertain BS, kwa sababu hapa BS inakuwa mingi sana. Okay? Unajipata umepata kazi na mtu mwenye kizungu yeye ni kusikia, alikuja kuionea hapa, kusikia hapa. But imaanishi huyu mtu hajasoma, amesoma na lugha ya kwao na kikwao, lakini bado ushamba mingi, so BS zinakuwa mingi sana kwa hizo kampuni unapata kazi. So ukuwe mtu mvumilivu, mchapakazi, unajituma. So naongelesha wale watu wanapata job saizi ama wale watu wanawania kuja kupata job, so that ukishapata job manze, we piga job yako ukifikiria where next, where next, usifikiria about hiyo environment sana, ah? So utajipata uliumiza mtoto wenyewe. Yeah. So nimekujibu hiyo ni extra, it's an added advantage, ni poa ukuwe nayo. Yeah.
However, kuna kitu nishai mention hapa. Dubai kupata job poa, nishaiwaambia tena, ni bahati na kujituma. Nikisema bahati simaanishi ukae tu chini ati bahati kupate. No, bahati inamaanisha ile time unafanya job, zile contact na network umecreate ukiwa kwa hiyo job, hao ndo wakati ile una ni job ingine, hao ndo huku kama backup yako, and hapo ndo uko na bahati. Na hapo ukibahatika unaweza pata job poa sana yenye wewe unakanga hivi unasema, "Hey, siamini mimi niko na hii job." Okay? So hakuna kitu impossible. It's possible kupata job poa kali sana hapa Dubai. Okay? So all you need ni kujituma na ukuwe mtu mwenye ako focus sana, usikue comfortable sana, okay? Hiyo comfort zone itoe. Ukishaingia hapa Dubai, comfort zone itoe kwanza kwa akili. Fanya kazi kama ni kama unalipa madeni. Okay? Yes. So swali ya pili, can you advise mtu akuje Dubai? Yes, of course, na mimi ushinda nikuambia. Nikisema hivyo mimi kwa nikicompare nchi zote ziko hapa Gulf. Niliwaambia kuna video fulani, although watu wengi waja watch. Tofauti ya hizi Gulf countries zilikuwa saba, saizi ni sita juu walitoa Iraq, waliwatoa. So hizi nchi zote za Gulf sita, ile nchi poa sana kukuja kutafuta kazi, nchi haina mambo mob, madrama drama, ni UAE. Hawa at least wana accommodate watu wote, hawana ubaguzi ya sijui nchi sikuja hapa, unless sasa kuna some political issue zenye sitaguzia, lakini naweza advise mtu akuje huku. Yes, naweza advise mtu akuje Dubai. Wewe ukishajipanga, come jaribu manze, you never know. Okay. Kuna mwingine alisema, is it easier to move to USA from Dubai? I think I know two people wenye washaikuwa hapa Dubai. Mmoja alienda Canada, mwingine akaenda US. Huyo wa US aliwin green card. Yeah, waliwin green card. So ni rahisi, and again it's also an added advantage. Unajua ukienda pale kwa embassy ku apply visa ya US inakwanga easy ukiwa hapa, kwa sababu of course ukiwa kwenu vitu ni ngumu, alafu una meet watu wenu wenye mazee wanakutreat na emotions, but ukiwa hapa huku Dubai, ukienda kama consulate za majamaa wako straight, they are serious, so wataconsider vitu kidogo kidogo hapa. Ukisha kuwa ume certain hizo vitu zenye hizo required documents, inakuwa rahisi kwako kuwin visa. I know so many people wenye wako na visa hapa. Niko na mtu hapa ako na visa almost 10 years inaenda kuisha, je kanyanga US. Alikuwa tu anacheza mchezo tu, akaingia kwa embassy ku apply visa ikatoka. I think, I don't know, within 6 weeks. Anyway, so yes, ukiwa hapa Dubai, UAE ni rahisi kwenda US comparing na ule mtu mwenye anaenda kuapply visa akiwa Kenya. Okay? I hope nimekujibu hiyo. Okay, sasa hapa wacha ni sitasoma swali niulizwa, lakini hapa wacha nijibu vizuri. Kwa wale watu wanakuja kutafuta kazi hapa ama wale already wako hapa, watu wangu, kuna makosa mnafanya. Usisikie ngumu sana kuprint CV yako colored. Okay? Na minimize CV yako. Okay? Usipeane story mingi, greeting this, doing, arranging this, doing hizo story mingi acha. Ukipeana CV yako mahali mtu anasijua anachukua mapeji iko staple, so msee anafungua mapage zako hiyo, the moment umetoka hapo nje inarushwa kwa dustbin. Hakuna mtu ako na time ya hizo. Minimize your CV to one page, alafu make sure CV yako ni colored, alafu umepiga picha yako pale, professional picture, okay? Then kitu ingine, make sure usiweke picha zingine ni kama kuna mtu ashanitumia CV na nishawaambia tena watu wangu, mimi huwa saidia watu kutafuta job. Mimi nawasaidia na information, sina any contacts za kutafutia watu job. So kuna mtu alinitumianga CV, picha yenye ameweka, aki kusema tu kweli, hiyo CV ilikuwa inafaenda kwa modeling agency, kwa sababu hakuna mtu anaweza consider picha yako. Unajiuza vizuri sana, kwa sababu if you don't put the picture there, unaweka huyo recruiter an imaginary person, na eka tu picha.
To avoid the judgment and all this, okay? Alafu kitu ingine, na mi advice watu wengi sana mostly, basi sijai mention hapa kwa video. Watu wangu, mkiweka CV yako, acha kuweka story na dini, usiweke dini yako, okay? Wenye wanakuja hapa UAE, I think that will be so helpful kwa watu wengi sana, na nimesikia vibaya sana that sijai mention hiyo kitu. Usiweke dini kwa CV yako hapa, alright? Venye amuwekangi nini, amuwekangi miaka yenu, wengine wawekangi miaka yao, but hiyo ni optional, lakini dini usiweke, toa hiyo, alright? Hapo tuko sawa hadi hapo, kwa sababu if you don't do those things, hapo ndo unapatanga unapea mtu CV anakwambia "I'll call you back." I know kuna mimi, it's more than 9 years, kuna mtu ashaniambia "I'll call you back", hadi wa leo hajanipigia. Sijui shida ilikuwa gani, but na sikuwa na CV hizo pages, but as time ilienda nililearn vitu mingi and yeah. So okay, kuna mwenye aliniuliza story amnesty. So mtu wangu, I think nitahave ku make video kubwa sana, refu sana yako, kwa sababu swali ya amnesty I think ina iko na kuna maswali mingi sana sitajibu hapa, na wacha tu nijibu for the sake of ule mtu mwenye maybe ako kwa hii situation. Kuna mtu aliniuliza, ukishakuwa cleared amnesty hapa, umelipa ile pesa ulikuwa ushakuwa, unajua kuna ma discount mnafanyiwa pale ukishakuwa cleared sasa amnesty, kama unaweza pata job. Of course yes, kwa sababu the moment umepata job kuna kitu inaitwa security check kwa company yenye umepata job, na hapo kama haujakuwa cleared amnesty, hapo ndo unakuanga disqualified. Lakini ukishakuwa, as long as umekuwa cleared kwa amnesty, security check yako ita take less than 2 weeks. Okay, yeah, utapata job. Na ukisha kuwa nini, amnesty wakisha kuclear ni hivyo, si ni hivyo? Alafu unapata CV yako. Kama wengine wataki job za kuandikwa, unakuwa cleared, unachukua CV yako ile ya freelancer, ile ya 2 years, life inaendelea. Okay, wacha nifikishe hizo maswali hapo. Kuna mingi sana sana, niliwaambia nitakuwa nikijibu maswali according to time yenye inafaa. Okay, that's it for today, watu wangu. God bless sana. Na wale wenye wanatumai kujaribu kuja hapa, kujaribu kuapply hizo visa za hizo nchi UE, Schengen, US and kutafuta visa hapa Dubai pia. Okay, nilishawaambia story ya visa. Kama hujaona hiyo video, enda urudie ujue kuna visa tofauti hapa. Si visit visa tu, kuna tofauti. Kuna visa unaingia nayo hapo, ukitoka ukirudi tena unaambia ah, na ushalipa 3 months. Unaambia mimi nimekuja tu Dubai hapa 2 weeks peke yake, ni kwa 3 months visa. Nakwambia hapana, visa yako ilikuwa single entry. So angalia hiyo video yangu previous, I think video mbili, sorry, nyuma. So yeah, so try do all these things and also keep on doing your own research. Usipee hopes zako mtu sana akufanyie nini. Nikaa venye mimi waambia watu, usikubali mtu akusomee Bible sana. Sometimes jisomee, anaweza kuwa na filter vitu, anakuambia zile vitu anataka tu ujue. Alright. God bless sana. Kila siku jaribu kitu and one day you never know.